Naam, tukirejea viwanjani, matajiri wa Chamazi Azam Football Club kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Afrika, shughuli yao imeishia Chamazi kwenye hatua ya awali kufuatia kipigo cha penati 4-3 licha ya kupata ushindi wa goli 2-1, ambapo full time imekamilika Azam Football Club akiongoza bao 2 dhidi ya Bahir Dar Kenema ambao wao wamepata bao moja tu na aggregate ikisomeka 3-3, ambapo magoli hayo yamefungwa na wachezaji kama vile Nado dakika ya kwanza, huku Dube akifunga dakika ya 10, huku Habtam akifunga dakika ya 18. Katika mikwaju ya penalty Azam amepata mikwaju mitatu huku Bahir Dar akipata mikwaju minne, jambo ambalo limepelekea matokeo hayo katika mchuano huo siku ya leo. Kwa matokeo hayo, Bahir Dar Kenema imetinga raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika ambapo itachuana na miamba ya Tunisia Club Africain. Mimi sina la ziada katika michezo siku ya leo. Endelea kuwa pamoja nasi katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube na Twitter ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi naitwa Sifali, tukutane tena katika wakati mwingine kwenye habari nyingine. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.